Bwana Yesu asifiwe. Basi tulikuwa na wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka zetu. Sasa tumefikia mahali ambapo sasa tunakaribia karibia na kusikiliza neno la Mungu. Lakini kabla ya kusikia neno la Mungu, nilipenda tuwatambue wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Na katika haya makundi yote ya watoto ambayo huwa tunashiriki nao hapa pamoja, tuna watoto ambao wazazi wao hawashiriki hapa, lakini kwa ajili ya tukio la siku hii ya leo tuliona ni vema sisi kama walimu kuwapa kadi ya mwaliko hao wazazi ili nao washiriki na sisi leo. Kwa hiyo kwa upande wa wageni naomba nianze kuwatambulisha hao kama wapo. Kuna watoto tunasali nao hapa kwenye ibada zetu, lakini wazazi wao hawashiriki hapa. Lakini kama kwa sababu ya siku hii ya watoto tulionelea vizuri tuwaalike hao wazazi kwa kadi tuliopa watoto kadi wakawapeleka nyumbani. Kwa hiyo kama kuna mzazi amekuja, tulipenda kumtambua. Kwa hiyo naomba kama mzazi wa aina hiyo umekuja, nilipenda usimame mahali ulipo, alafu tukuone, alafu utarudi kukaa. Kama upo unaweza kusimama kwenye kiti mahali ulipo, tukutambue sisi kama kanisa. Wapo watu wa aina hiyo. Tunaye mama mmoja pale, mwingine jamani, au kadi zetu hazikufika watoto? Kuna mwingine jamani? Hamna. Haya, labda kadi hazikufika, lakini tulihimiza kweli kadi ziende, na tulitoa kadi nyingi kweli kweli, na mimi nilijua leo uwanja huu utafurika. Sasa kwa kuwa hawapo ni wachache, basi mama unaweza kusimama mara moja. Mtoto wako anaitwa nani? Jose. Jose uko hapa? Jose. Anaitwa Jose nani? Jose Marwa. Mama njoo, samahani, njoo tu hapa. Jose kama upo uje hapa. Mama yako ameitikia mwito wako naye amekuja kuona mahali unakosali. Njoo Jose hapa. Haya, Jose mwenyewe mnayemwona ndio huyu, alipewa kadi na mama yake amekuja. Ila anasema kuna nyakati za nyuma alikuwa anakuja, baadaye akaugua, lakini ni kama aliacha kuja. Lakini naona kwa mwitikio huu wa leo najua Mungu atamfufua, ataweka uhai tena ndani mwake. Si ndio mama? Karibu sana. Asante sana. Hebu salimia kidogo.
Nikaa nasali humu leo, nikaa naumwa, lakini leo nakumbuka ninapenda kusali na nyie. Amina.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Boke Chacha, nakaa Burunga.
Unakaa mtaa gani?
Mama yangu uko pale, anakaa pale.
Mama yake mmemwona ndio yule. Mama simama tena, kuna watu walikuwa hawajakuona vizuri. Ndio huyo huyo mama, si tunamfahamu? Haya, asanteni sana. Barikiwe sana. Haya, naomba kama kuna mgeni, kuna mama njoo na wewe. Kuna mama mwingine hapa pia.
Alafu naomba tuwe huru kwa sababu kivuli chetu kinahama. Naomba uwe huru, usifungwe. Ukiona mahali ulipokaa jua limekusogelea, wewe hama na kiti chako taratibu, mahali kuna kivuli kizuri ukae tu kwa mstarehe kabisa, usijali. Tuna eneo kubwa na sauti ni kubwa kabisa na kufikia kokote utakakokaa. Kwa hiyo vivuli vyetu ni vizuri kabisa, vinatutosha. Kwa hiyo naomba uwe huru, usifungwe mahali ulipo kama jua litakuwa limekusogelea. Huyu mama ni kama ni mwenyeji, si ndio? Hebu salimia kidogo.
Bwana asifiwe. Nimewasalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Lucia John.
Anakaa pale MCU. Anakaa pale MCU. Watu MCU mnafahamu kwa huyu mama? Watu MCU mpafahamu? Ni karibu na kwa Dr. Nelson pale. Haya, asante sana mama. Jamani, kuna mgeni mwingine ambaye ni mara yake ya kwanza kuja kuabudu pamoja na sisi. Kama upo unaweza kunyosha mkono tukutambue uwepo wako. Unaweza simama tu ndugu yangu. Tunawapenda wageni. Kuna mwingine wa pili yule, mwingine watatu, mwingine. Jamani, lakini sitakuwa nimewatendea haki kama nitaacha tu msimame hapo alafu muendelee kukaa. Naomba tuje hapa mbele bila shida ili watu wote waweze kukuona na kukutambua. Utaniambia jina lako tu na mahali unakotoka alafu utarudi kukaa. Tuwapigie makofi mazuri wageni wetu. 1, 2, 3. 1, 2. Asanteni sana, asante sana. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, nawapenda. Kwa majina naitwa Elia John, nimeokoka na mpenda Yesu. Mahali hapa ni mgeni kabisa, nimetokea Dar es Salaam. Amina, nawapenda.
Amen.
Nilikuwa nimetoka mahali ambapo nimekaa, nilikuwa nauliza sehemu ambapo watu wanasali wa Kristo. Nimefika njiani, nimekutana na dadangu mmoja pale, nimekaa naye. Nikamuuliza, dada, unaweza kuniambia kanisa la watu ambao wameokoka liko wapi? Kaniambia hata mimi nimeokoka, tunaweza tukaongozana wote tukaenda kanisani kwetu. Nimefurahi sana. Amina.
Amen. Karibu sana, karibu sana mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Pendo Winston, natokea Kigoma. Mchungaji Frederick na waumini waliwasalimia.
Amen. Umetokea Kigoma? Hapo uko kwa nani?
Kwa Frederick
Hapa Mugumu huko kwa nani?
hapa Mugumu, nipo kwa Tedi.
Kwa Teddy. Teddy mnamfahamu? Mama Kichere. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru kanisa kwa maombi yenu. Niliparalaizi miguu, ila kwa maombi yenu nimetembea kwa jina la Yesu.
Amen. Barikiwa sana.
Naitwa Selina Chacha, nakaa MCH. Mamangu ana
Mnamfahamu huyu dada? Sara iko wapi? Sara iko wapi? Anajijua. Sara, huyu ni ndugu yake na mama yake yuko. Mama yake, hebu simama watu wakuone. Mama yetu, karibu sana. Asante dada, pole sana. Tuwakaribishe wageni kwa makofi matatu, 1, 2, 3. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya, hiyo ilikuwa nafasi ya wageni, na karibuni sana wageni wetu mliotembelea siku ya leo. Mmekuja siku nzuri sana. Leo ni siku ya watoto kanisani, kwa hiyo ni siku nzuri sana umekuja, ndio maana umetukuta tuko hapa wote na watoto wetu. Kwa kawaida watoto wetu huwa wana ibada yao kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka saa 3:30, alafu wanarudi nyumbani. Watu wakubwa wanaingia saa 3:30 mpaka pale Roho Mtakatifu atakapotupa nafasi ya kuondoka. Lakini sasa kabla hatujasikiliza neno la Mungu, nafikiri naomba haitakuwa vizuri kama sitawatambulisha walimu wa hawa watoto, muwatambue, kwa sababu Pia kwa kuwa kanisa lina mzigo pia kuwaombea watoto, unapokuwa unawaombea watoto pia unakumbuka na walimu. Ni vizuri ukiwaona, alafu inapendeza hata ukimtaja kwa jina wakati unapokuwa uko kwenye maombi. Si ni kweli wapendwa? Karibuni walimu wa watoto hapa mbele, walimu wa watoto, kanisa linapenda kuwafahamu. Kanisa linapenda kuwafahamu walimu wa watoto madarasa yote matatu. Karibuni hapa mbele walimu wa watoto. Walimu karibuni, naomba msinipotezee nafasi. Karibuni watoto. Samahani, karibuni walimu wa watoto. Labda tu tasema jina lako.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Selina Kasmir, mwalimu wa watoto. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Monica Chacha au Mrs. Chacha, ni mwalimu wa watoto.
Helena Matias, mwalimu wa watoto wale wadogo kabisa.
Elibariki Johnson Kitundu ni mwalimu wa watoto. Baba Wanzita.
Kobero Koba, nilikuwa mwanafunzi pamoja na watoto mwaka jana, mwaka huu nimepanda cheo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Masinde na mimi ni mwalimu wa watoto. Tunajifunza nao, tunawapenda, tunajitahidi kuwekeza kwao. Tunaomba mtuombee na mtuunge mkono majumbani. Mungu awabariki.
Amina. Na mimi naitwa Leosia Victor, na mimi ni miongoni mwa wenzangu hapa walimu. Kikweli tunahitaji maombi yenu. Tunaweza tukaona kama ni watoto tu tukawafundisha kawaida, lakini sio kawaida. Tunatamani tuwekeze ndani kabisa kitu cha maana. Mungu awabariki.
Na mimi naitwa Martha Jonas. Na mimi ni mwalimu wa watoto. Hawa ndio walimu wa watoto kama mlivyoona, lakini kuna huyu ndugu anayesema alikuwa mwalimu na alikuwa mwanafunzi. Unajua hapa kanisani tuna watoto wakubwa, na kwa siku hii ya leo kuna watoto ambao tunawaondoa sasa kwenye lile darasa, wanahamia kanisa ya wakubwa. Kuna watoto tunawatoa wa form 2, wa form 3 na kadhalika. Sasa mwanzoni kwa kizazi kilichopita kabla ya hawa tulionao, kuna watoto walikuwa hawataki kuhudhuria yale madarasa, wanasema sisi tumeshakuwa wakubwa. Lakini tunashukuru na huyu ni kijana mkubwa, lakini naye alipenda kuwatia moyo wale vijana ambao nao ni wakubwa, waliokuwa wanasema ni wakubwa, lakini wao walivumilia tu mpaka pale walimu watakapoona imetosha na waweze kuvuka hilo darasa. Lakini huyu naye alikuwa mmojawapo kama mwanafunzi, lakini kwa kutumia wanafunzi pia amepata idea pia ya kufundisha. Sasa ameongezeka kuwa mwalimu mmojawapo. Makofi jamani. Kwa hiyo nawatia moyo watoto kwamba ni vizuri ukae mpaka mwalimu aseme hivi sasa imetosha, unaweza kupanda daraja au upande darasa lingine. Kwa hiyo naamini kwa timu hii tulionayo sasa imejipanga vizuri ya watoto lile darasa la wakubwa, hawana haraka sana ya kuondoka mpaka pale wanapoambiwa sasa imetosha. Bwana asifiwe. Asanteni sana walimu. Asanteni sana kwa kazi ngumu. Kwa hiyo wapendwa, tafadhali unapokuwa katika maombi, tafadhali kumbuka hii timu ina kazi kubwa sana. Tuna watoto wengi kama mnavyoona, ni kama tunalingana wingi. Nusu ya watoto ndio nusu ya watu wazima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana, hasa yale madarasa madogo kabisa ya chini na lile la kati. Kuna saa unaongea mpaka unasikia kichwa hakikai vizuri. Ukiwa peke yako tu unashangaa mambo hayaendi vizuri, lakini tunapokuwa na wengi basi unajitia moyo. Lakini naomba nisikosee pia kuwakaribisha wapishi wetu, tuwafahamu wapishi popote mlipo. Kama uko jikoni, naomba tu achie mwiko mara moja uje hapa, au kama uko hapa basi Tafadhali uje hapa. Tunao wapishi ambao wanaamka saa 12 asubuhi kuja kutupikia uji wa watoto. Kama mlivyosikia risala ya watoto, huwa wanapikiwa uji kila siku ya Jumapili, na kipindi cha nyuma tulikuwa tunawekea na maziwa, sukari na kadhalika, na wanasema siku hizi inaonekana maziwa yamepungua. Wapishi tafadhali muje, kanisa liwatambue, ili angalau hata nao wanapowaombea wawaombee, watie moyo, mpambane na hiyo kazi. Ni ya kujitoa jamani. Sehemu zingine ingekuwa tuna pesa tungekuwa hawa tunawalipa, lakini wao sasa wakasema hatuna haja ya kulipwa, sisi tunajitoa. Kwa hiyo mtu anaamka saa 12 bila kujiandaa, anakuja na nguo zake za kubadilisha, anapika, anaosha vyombo, anamaliza, anaingia bafuni, anaoga, alafu anakuja kanisani japokuwa amechelewa kidogo. Wapishi wako wapi jamani? Mbona naona wachache? Wilikista uko wapi? Nilisema hata kama alikuwa anapika angekuja. Wilikista, Wilikista, popote ulipo, achia mwiko. Wilikista anasubiriwa hapa jamani. Hatuendelei, tunamsubiri Wilikista.
Wilikista sio Wilikirista.
Wilikista hayupo, ameenda wapi? Amepata dharura.
Au mimi nije kwa niaba?
Haya, sasa sijui nani atakuwa kwa niaba yake, lakini Mama Ima, njoo usimame badala ya Wilikista.
Ningekuja kwa
Kama basi kuna pongezi anapewa basi kwa kusema ukweli, sisi kama walimu tukasema hawa watu ni wa muhimu sana kwetu, maana bila hawa pia lile kundi halikai vizuri. Lakini watoto wanapokuja asubuhi na wanaona kuna moshi pale, anajua mambo yatakuwa sawa baadaye. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza hawa wapishi wetu. Makofi jamani. Asanteni kwa makofi yenu. Lakini sisi walimu tukasema mbali na makofi, ngoja angalau tuwape zawadi tu ya kufuta jasho, zawadi tu ya kufuta jasho, ili angalau watiwe moyo kwa kile wanachokifanya.
Amina.
Hiyo sio malipo, malipo yako mbinguni, lakini sisi tu ni ile zawadi ya kuwafuta jasho.
Amen.
Karibuni walimu kwa kuwafuta jasho hawa wapishi wetu. Kama mnavyoona, walimu wamewanunulia hawa wapishi wetu wazuri. Inaitwa kitenge. Kitenge ni kanga eh?
kanga hiyo. Hiyo kanga hiyo.
Daima tutazishukuru neema za Mungu. Daima tutazishukuru neema za Mungu. Palipo na upendo Mungu yupo. Alafu wanasema wema wa Mungu upo daima. Makofi na vigelegele. Jamani, hii ni siku ya watoto bwana. Amina. Wamependeza eh?
Sana.
Nafikiri mmeona walivyopendeza.
Maandishi. Ngoja tuone maandishi.
Lakini pia niongezee, huyu mama pia ni mwalimu wa wale watoto wadogo. Hili darasa la watoto wadogo wapendwa, halijawa na darasa. Sasa mara nyingi labda niliambia tu kanisa muelewe utaratibu. Na tuna madarasa matatu. Darasa la wakubwa wanakaa pale kwenye gari ya njano, wanatoa mabenchi wanakaa pale. Lakini tuna lile darasa la kati tunakaa humu kanisani. Na wale wadogo kabisa, darasa la kwanza chekechea kurudi chini, wanakaaga kwenye lile jukwaa pale. Na huyu ndiye mwalimu wao pamoja na mwalimu Helena. Simama mwalimu Helena, huyu hapa. Kwa kweli ni kazi ngumu sana kulingana na hali ya hewa. Tukiamka tukikuta hapa hapawezekani umande baridi, huwa hawakai kwa sababu ya kukosa darasa. Kwa hiyo inawalazimu pia tuwaunganishe na darasa hili wakae wote kwa pamoja. Kwa hiyo unaona pia bado tuna mahitaji. Kwa hiyo tumeeleza kanisa muone vile mtatusaidia.
Lakini tuna mawazo kama Mungu akitusaidia tukawezeka ya ile shule mapema, basi haya madarasa yote ya watoto yatahamia pale kila siku za Jumapili. Kwa hiyo mtupe nguvu tumalize yale madarasa, yatakuwa na kazi mbili. Yatakuwa na kazi ya kwanza ya shule na kazi ya pili ya watoto ya Sunday school. Kwa hiyo huyu mama wakati mwingine pia inatokea dharura, wapishi, aidha mtu amepata dharura hayupo. Kwa hiyo unakuta tena huyu anahama kazi ya ualimu anaingia kazi ya kupika kule jikoni. Bwana asifiwe. Basi asanteni sana wapishi, Mungu awabariki sana. Labda majina.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Christina Magoiga. Nashukuru sana wazazi, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Anastasia Chache Kimoto, naishi CH hapo. Mungu awabariki.
Amen.
Mama Ima Selina, naomba ushirikiano wenu wazazi. Naweza kulea, Mungu amenipa kipawa na karama, Mungu awabariki.
Amen. Barikiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kweli baada ya hapo tuna watoto wale waliokuwa form 2, form 3, form 4. Naomba mahali walipo wasimame wale watoto waliokuwa form 3, form 2, form 4. Au wale wa form 4 peke yao mahali waliko wasimame. Wale watoto wa darasa la wakubwa wa form 4. Mko wapi? Hawapo. Haya, labda nirudie tena. Pale nyuma kuna watoto walimaliza form 4 lakini walikuwa darasa la wakubwa wakahama kuja ibada kuu. Kama wapo, naomba wasimame tuwaone pia. Susogee hapa basi. Unajua mti umekukinga rafiki yangu. Hata hatujui kama ulikuwa umesimama. Haya, tunaye hapa mhubiri wa zamani kabisa jamani, kama mnamkumbuka eh? Katika siku ile tulifanya sherehe, aliyekuwa mhubiri wetu, mmoja wapo wa wale wahubiri wetu ndio huyo hapa, atajisema jina lake. Kuna wengine wale waliomaliza form 4 walikuwa wanafunzi wetu, naomba muje tuwaone. Jamani, si mkaze mwendo basi, au mmejisahau? Kumbe muda umekuwa mrefu mpaka mmejisahau. Jamani, hili ndio lile darasa lililopita kabisa. Sasa lilishamaliza form 4, linasubiria matokeo mengine ya kupanda juu. Lakini tunaamini ya kwamba kwa ile kazi ambayo Mungu aliwasaidia nayo wakati wakiwa kwenye madarasa yetu, tunajua kuna msingi ambao Mungu aliweka ndani mwao, na tunaamini ya kwamba kwa msingi huo wataendelea vizuri hata huko juu wanakoenda kwenye masomo yao ya elimu ya juu. Naomba niwape nafasi tu kwa majina tu, alafu watarudi kukaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Catherine Michael.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Albinus Msini. Lakini kuna kitu kidogo nilikuwa nataka niwaambie kanisa.
Ongea, ongea, ongea.
Jamani, mimi naomba mniombee kwa kweli. Yaani sijui tu, yaani sijui nilivyo, yaani sijui kwa kweli, lakini naomba mniombee. Unaona kwamba zamani yaani nashangaa sijui nilikuwaje. Yaani sielewi, lakini naomba mniombee hata kile nilichonacho kidogo kiendelee kukua. Yaani kwa hivi nilivyo hivi ndio nilivyo hivyo. Lakini kuna kitu moyoni mwangu, lakini ni kidogo, ndio nafahamu ni kidogo, ndio Mungu aliponifikisha hapa. Lakini naomba mendelee kuniombea someday labda kiongezeke kiwe zaidi ya hiki nilichonacho kidogo kabisa hiki. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Joshua Peter, mimi ni wa hapa hapa Mugumu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gracious Ishimwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rema Jonas. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bena Kanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Neema Joy.
Sogeza maiki mdomoni wangu.
Naitwa Neema Joy.
Haya, hao ndio wale ambao tuliwapa daraja la kupanda na sasa wamekuwa watu wazima.
Wengine wamemaliza form 4 na sasa wanaenda form 5. Bwana asifiwe. Baada ya hapo, naomba sasa niweke nafasi ya kuwasikiliza wahubiri wetu. Watahubiri na watakapomaliza tutamkaribisha mchungaji wetu msaidizi, na yeye sasa ndiye atakuja kusummarize na kumaliza. Na kama mnavyojua, siku ya leo kwa kuwa ni siku ya watoto, na tutakuwa na muda wa kuwaombea. Kwa hiyo nafikiri ya kwamba baada ya mzee kuongea pale, na yeye atakavyoona nini cha kuongea kuhusu sisi sote na watoto wetu, itakuwa vizuri sasa watoto wote wawekwe kwenye maombi ili Mungu awasaidie makuzi yao jinsi wanavyokuwa. Na mimi kama mwalimu labda niombe wazazi, naomba mtutie moyo jamani. Tunapowatangazia watoto waje asubuhi, wewe muhimize wa kwako kila asubuhi aje. Kuna kitu anapata wewe hujui. Siku ile niliwaambia kwamba wakati mimi nafundisha hapo, kuna hawa hii timu iliyotoka hapo, kuna wakati nimeifundisha mpaka nikajisikia hivi, kwa nini mimi nilipenda kupeleka watoto wangu shule zile za private? Maana niliona kuna maneno wameyakosa. Ni sawa nimewekeza kwenye elimu, lakini niliona kama kwenye upande wa rohoni nimepungua. Kwa hiyo nikaona kumbe ni vizuri pia tunapowekeza rohoni tunawekeza na mwilini pia. Kwa hiyo tafadhali, kama mtoto wako basi hajaenda huko kwenye shule za private na yupo na anatakiwa kuja hapa, muhimize aje. Na pia huwa tuna huu uji unaona unapikwa hapa una gharama. Sukari tu tunatumia kama kilo 6 au 3 kama sikosei. Kuna mwanafunzi wa darasa la 3 anaitwa Fabian. Nasikia ameondoka, ameugua, kwa hiyo tutamweka pia kwenye maombi. Kwa hiyo wapendwa, naomba mtutie moyo. Huu uji unatumia gharama kununua kuni kwa ajili ya kupikia. Sasa hivi ili ununue tu za kutosha hapa ni shilingi 5,000. Sasa ni vizuri tukipata usaidizi wenu pia. Sasa mara nyingi tunawahimiza watoto mwende muje na sadaka. Ni kweli mnawapa sadaka, lakini kuna watoto wengi, yani tuseme nusu, hawatoagi zile sadaka. Unampa sadaka, anaweka, anakula. Kuna vitu vinaitwa barafu, kuna vitu vinaitwa sijui chichiri, jojo, biskuti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mwingine anapitia. Kuna mwingine unampa hela nzuri tu sadaka 500 au 1000, lakini utashangaa kwa vile sijajua nini kinaendelea, lakini sisi tunajaribu kuendelea kuwafundisha ili wajue uthamani wa kumtolea Mungu. Lakini watu ukimpa 200 utashangaa 100 ameipunguza analeta 100. Kama umempa 500 utashangaa. Kuna mmoja nilimkuta na chenji hapo hapo, amekuja na 500 anachukua chenji 400 anaweka mfukoni. Nikamwambia wewe, kwa nini unachukua? Akaniambia mama ameniambia hii nimpelekee. Kwa hiyo nilichokifanya nimwambia afanye hivi, nipe hiyo niweke hapa. Mimi nitamuuliza mama, sinamfahamu. Sasa nilipokuja kuuliza mama akaniambia hamna, nilimpa yote aweke. Kwa hiyo nikairudisha pale na nikamuita yule, mbona mama aliniambia, alikwambia utoe, wewe unanidanganya, unasema alisema apelekewe nyingine. Kwa hiyo na sisi mtusaidie kuwaelimisha hawa watoto kuhusu hayo matoleo yao. Hiyo pesa yao ndio tunayoichukua, tunapata ya sukari, kuni, ikiwezekana unga. Kama kipindi hiki ambacho bei ya debe la mahindi ilikuwa imepanda, kwa kweli tulikuwa na wakati mgumu sana, lakini tunamshukuru Mungu tumevuka hapo. Kwa hiyo kama wazazi tunaomba tuwahimize kwa hii siku ya watoto pia mjue ya kwamba tuna jukumu kubwa, mtusaidie. Kuna wakati mwingine tulikuwa tumepanga kwamba kila mwisho wa mwezi tunakuwa na ile changizo ya kuchangia huo mfuko wa watoto, lakini kuna wakati mwingine tunakuwa na michango mingi kanisani, unashangaa hatusemi ule mchango, lakini ilikuwa ina lazimu tu ule mchango uwepo ili angalau lile fungu la watoto ndio linakuwa. Tukitegemea kale kamfuko ka watoto pia hakatoshelezi, kwa sababu unaweza kukuta sukari inatakiwa, mahindi na nini, na sadaka kwa watoto wote, unavyoona wingi huo shilingi 12,000.
Kwa hiyo unaweza kukuta hata haitoshi debe la mahindi au haitoshi kununua hata sukari. Kwa hiyo tunajikuta sasa kutafuta ni namna gani hayo mahitaji yao yaendelee. Na kwa uji huo niwaambie, kwa uji huo tumepata nusu ya watoto unaowaona, wengi wao nusu, kuna wazazi wao hawako hapa, wanakuja tu kwa sababu waliambiwa na wenzao twende kanisani tutakunywa na uji. Kwa hiyo wanakuja wanapata na uji. Lakini kuna wengine kadri wanavyoendelea kufundishwa wamewaombea na wazazi wao na mpaka wamekuja kanisani. Si hata siku nyingine tuliwainua wazazi hapa kanisani mkawaona walioletwa na watoto wao, si mliona wapendwa? Kwa hiyo mnaona kwamba pia pamoja na kwamba wewe umetoa mchango wako kwa ajili ya uji, lakini ni kama pia unafanya kazi ya Mungu. Vile ambavyo ungehubiri mtaani mtu akaokoka, lakini kwa ile sadaka ya uji basi imemvuta mzazi mmoja amekuja kanisani. Kwa hiyo naomba niwatie moyo wazazi ya kwamba tafadhali muwe pamoja na sisi walimu, mtuunge mkono watoto, mtusaidie. Ukiwapa sadaka wahimize, waambie kabisa, nihakikishe hii sadaka umeifikisha, na akiifikisha basi angalau lile fungu letu linaongezeka. Basi Mungu awabariki. Mimi kama mwalimu kwa maneno yangu niishie hapo, lakini tunaomba tuendelee kuombewa ili ya kwamba tuwe na moyo. Kuna saa unaweza ukafundisha mfululizo, hata usipopata mtu wa kukusaidia angalau upumzike kidogo, unashangaa ni kama unachoka. Lakini ukiwa pamoja na sisi pia kwa maombi, unatiwa moyo na unazidi kusonga mbele. Nimeambia Wilkista amekuja, nilipenda kumtambulisha kwa kanisa mpishi wetu mwingine ambaye pia Mungu amempa neema ya kuwahi saa 12 asubuhi na kuweza kuja kupikia watoto. Karibu sana Wilkista, tumekumisi. Tunaomba jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Wilkista Ibrahimu. Huduma yangu ni kupika uji na ninamwomba Mungu azidi kunitia nguvu hata hiyo miaka iliyobaki niendelee kupika uji tu mpaka hapo Bwana atakapokuwa amefanya, au nikiondoka nikisafiri kwenda huko kwetu basi.
Amen.
Amina.
Barikiwe sana. Sasa kwa muda huu ambao umebaki, tunaomba tusikilize neno la Mungu, kwa sababu hii ni siku ya watoto. Tuna watoto baadhi ambao wamejiandaa. Tulikuwa tunachagua mmoja, lakini kila mtu anasema na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka. Na kama mlivyosikia hapa kwenye taarifa za habari, risala, kwamba vipaji tunainua vipaji pia. Nafikiri mmeona wadada hapa, watoto wameimba nyimbo nzuri kabisa, utafikiri walifundishwa, lakini ni vipaji. Kumbe Mungu anaanza kuambukiza taratibu, wanakuja wanapopanda huku juu, basi unakuta tayari wana kitu ambacho anaweza kalitumikia kanisa kwacho. Sasa tuna timu ya watu wachache ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuhubiri. Basi nafasi hii naomba nimshukuru Mungu na watu wengine. Watoto tukae tutulie wakati mhubiri anakuja, na akimaliza kuhubiri atakuja na mwingine na mwingine kadri walivyoandaliwa. Alafu baada ya hapo tutamkaribisha mchungaji msaidizi na yeye atamalizia yaliyobaki. Na kama nilivyowaambia wiki iliyopita, baada ya hapa tutapata chochote hapa ambacho kimeandaliwa au ambacho tumekiandaa sisi sote. Na baada ya hapa pia kuna zawadi tumewaandalia hawa watoto, tutawapa baada ya kuingia kwenye viwanja vyetu vya michezo. Kwa hiyo tukimaliza chakula cha mchana, kama tulivyoketi kwenye viti vyetu, tutageuza viti tena vielekee kule uwanjani, tuanze kuangalia watoto wetu wakicheza michezo kulingana na madaraja yao. Bwana asifiwe. Basi tufunge macho tumuombe Mungu kwa ajili ya neema ya Mungu.
Jamani, samahani. Poleni na kazi.
Baba, asante kwa neema yako ya ajabu.
Poleni na kazi. Asa.
Asante kwa sababu karibu tena pamoja yako
Jamani, leo tutakula. Shangazi, kuna nini hapo umekaangiza?
Kuna ubwabwa, kuna maharage, kuna nyama ya mbuzi.
Kichuli kipo kichuli?
Makande hapo.
Kichuli je?
Kichuli kipo.
Maana kichuli ndio habari ya mjini.
Alijapungua neno hapa.
Eti hapa Sukuma wiki.
Kwa pembeni kuna sukuma wiki. Kama kawaida yetu.
Hivi ndio vitu vya studio hivi.
Mhubiri wetu ni mfupi, sasa nimemuinua kidogo kwa sababu kushangaa.
Ngoja ngoja nipige chap chap hapa niwahi mhubiri huyu. Jamani.
Praise the Lord.
Poleni sana na kazi.
Praise the Lord.
Asante sana, ngoja niwahi mahubiri huko. Haya haya. Shangazi.
Our reading today will be coming from the book of Romans.
Ngoja niwahi mahubiri.
Romans chapter 10, verse 9.
Ninasema
And the Bible says
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu akufufua katika wafu, utaokoka.
that if you confess with your own mouth that the Lord Jesus and believes in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
Mstari huu unatufundisha ya kwamba
This scripture teaches us that
tumwamini Mungu ndipo tutaokoka.
we should believe in God so that we can be saved.
Inatakiwa umwamini Mungu,
You all ought to believe in God
msiamini mtu mwingine wala kitu chochote.
and not believe in anyone else nor any other thing.
Kama kuna wengine wanaabudu mizimu,
So there are some people who believe in demons and other gods,
lakini hayo ni makosa.
but that's a mistake.
Inatakiwa mwabudu Mungu aliye mbinguni,
You are ought to believe in God at heaven,
kama mstari huu ambavyo unasema.
as this scripture says.
Kwa mfano mimi
For example,
ambapo nilikuwa bado sijaokoka,
when I weren't saved,
nilikuwa nafanya mambo mengi sana.
I did a lot of things.
Mojawapo ni
One of them being,
nilikuwa naondoka nyumbani bila kumwaga mama.
I'll leave home without saying bye to my mother.
Mama ananitafuta, anahangaika, huku mimi nimeondoka nyumbani bila kuaga mtu yoyote.
And my mom will suffer looking for me while I've just left and never said bye to anyone.
Lakini baadaye ananipata,
And later on when she finds me,
lakini mimi bado narudia.
and I still repeat the same thing.
Lakini nilipookoka na kumpenda Yesu,
But when I was saved and I loved Jesus, I left those habits.
niliacha hizo tabia. Nilijitahidi sana katika masomo yangu
I tried very much in my studies,
na hatimaye nikawa kwanza darasani.
and I became the first in class.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniokoa
Hence, I thank God that He has saved me,
na naomba endelee kuniokoa.
and I ask Him to continue saving me.
Kwa hiyo inatakiwa mvumilie,
You are ought to be patient,
kama ambavyo kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22 ambavyo kinasema,
as Job chapter 1 verse 22 says.
katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
In all those things, Job never did any wrong, neither did he think otherwise of God.
Kwa sababu utaona Ayubu alikuwa ana mali nyingi na vitu vingi,
You can see Job was very rich,
lakini shetani alimnyang'anya vyote
but Satan took all the things that he possessed,
na akamtumia ugonjwa mbaya.
and he sent him a very bad disease.
Lakini Ayubu alivumilia.
But Job was so patient.
Na wenyewe wazazi na wasihi
And you parents, I urge you,
mvumilie kama ambavyo mamangu alivumilia.
be patient the way my mother was.
Nilikuwa naondoka nyumbani sijamwaga, ila anavumilia, ananitafuta.
I will live without saying bye to her, but she will still look for me.
Kwa hiyo na nyinyi mwavumilie watoto wenu
Hence, you should also be patient to your children
ambao wanawasumbua.
that are troubling you.
Siku moja atakuja
There is a day that she will come, or he will come,
waache hayo mambo ambayo wanayafanya.
to stop all the habits that they are doing, or they are doing or having now.
Kwa hiyo inatakiwa mwavumilie sana.
Hence, you all ought to be patient.
Hao ndio watakuja kuwa taifa la kesho.
They are the ones to be the tomorrow's generation and nation.
Kwa hiyo inatakiwa mwavumilie sana watoto wetu na muombee,
Hence, you all ought to be patient to your children and pray for them.
muonye kwa moyo wa upole.
Warn them with a kindful heart.
Na somo langu la leo limeishia hapo.
And that's the end of my reading today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo napenda kumshukuru Mungu
Today I want to thank God
kwa kunifikisha hapa.
for enabling me reach here.
Nilikuwa nikiitamani hii siku,
I really desired for this day.
na Mungu alisaidia wazazi wangu wakaniombea ruhusa shule.
And God helped my parents to ask for permission for me from the school.
Sisi tumefungua shule,
We have opened our school,
lakini kwa uwezo wa Mungu,
but by the grace of God,
lakini nikamshukuru Mungu
but I thank God
kwa kuweza kuwasaidia wazazi wangu
that He enabled my parents
na wakaniombea ruhusa shule,
and they asked for permission for me,
na Mungu akawafunika walimu
and God blessed the teachers.
waliniruhusu.
They allowed me.
Leo somo letu natoka katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza.
Our reading comes from John
14
chapter 14, verse 1.
inasema,
The Bible says,
msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
I'll read from verse 1 to verse 3. The Bible says, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also.
Somo letu la leo linatufundisha kwamba
Our reading teaches us that
tusifadhaike mioyoni mwetu,
we should not be troubled in our hearts,
lakini tumwamini Mungu.
but believe in God.
Kwa sasa tuko safarini,
By now we are on a journey.
msikate tamaa,
Do not give up
msivunjike mioyo yenu,
and do not get heartbroken.
mumwamini Mungu.
Believe in God.
Wala msifadhaike mioyoni mwenu, msiwe na mawazo,
Neither should be troubled or have thoughts,
maana kwa sasa tuko safarini.
because we are on this journey.
Hata kwa watoto wenzangu,
Even to my fellow children,
mkiwa shule
when you are in school,
mnapita kwenye wakati mgumu,
sometimes you pass through hard times,
lakini mmwamini Mungu
but believe in God
na mwamini kwamba
and believe that
siku moja mtafanikiwa.
one day you'll be successful.
Hata vijana
Even to the youth
na kanisa pia,
and the church,
msikate tamaa
do not give up,
wala msivunjike mioyo yenu.
nor be heartbroken.
Mumwamini Mungu
Believe in God,
na kuna siku mtafanikiwa.
and there is a day you'll be successful.
Huu ndio mwisho wa somo langu.
That's the end of my reading.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
My
Somo langu la leo linatoka katika Amos 8 mstari wa 11.
It says, "Behold, the days are coming, says the Lord God."
Tazama siku zaja, asema Bwana.
It means that,
Inamaanisha
behold, the days are coming.
kwamba angalieni siku zaja.
You memorize the verses of the books.
Mkumbuke hii mistari iliyopo katika kitabu.
One day there's a people that will come, they will move you all Bibles.
Yawezekana ikatokea siku watu wakaja wakawanyang'anya Biblia zenu zote
And they ask you,
na wakawaulizeni,
which book is Jesus, is words of Jesus wrote?
Je, ni kitabu kipi ambacho maneno ya Yesu yameandikwa?
So don't think that you go, you will find it to the phone. Hey.
Hivyo usifikirie kwamba utaenda kutafuta katika simu yako.
Memorize them.
Kumbukeni au mkariri haya maandiko,
One day they will help you.
siku moja yatawasaidieni.
When I will send a famine on the land,
Mtakapotuma janga katika ardhi,
not a famine of bread,
sio njaa ya mikate,
not thirst for water,
sio kiu ya maji,
but of hearing the word of the Lord.
lakini ya kuhofia neno la Mungu.
They shall wander from sea to sea,
Watatembea kutoka sehemu moja na nyingine,
and from north to east.
na kutoka kaskazini mpaka mashariki.
It means that
Inamaanisha kwamba
one day you run from sea to sea
siku moja utatoka sehemu moja kuelekea nyingine,
and from north to east,
na kutoka kaskazini mpaka mashariki,
but you will not find the word of the Lord.
lakini hutokutana au hutolipata neno la Mungu.
So, remember I told you,
Hivyo basi, kumbuka nimewaambieni,
remember verses of the Bible.
mkumbuke mistari ya kwenye Biblia.
My sermon ends from there.
Mahubiri yangu yanaishia hapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today we are going to learn about Proverbs chapter 12, verse 1 to verse 1. It says that whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates reproof is stupid.
Leo tutaenda kujifunza katika Mithali sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukie kulaumiwa ni kama mnyama.
Today we are not going to learn more things, but I have two things to tell you.
Leo hatutajifunza mambo mengi, ila nitakuwa na mawili tu ya kuambia.
The first thing, there at our home, we always not do ceremonies. My father says that if we people who knows God are not supposed to do Christmas and Happy New Year.
Jambo la kwanza, nyumbani kwetu huwa hatufanyi sherehe. Baba yetu ametuambia kwamba sisi kama Wakristo hatupaswi kusherehekea mwaka mpya na Krismasi.
Many of us inside, we always do ceremonies of maybe Christmas and Happy New Year.
Wengi wetu huwa tunafanya sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
How many of us inside you always do Christmas and Happy New Year?
Wangapi wenu mnajijua kwamba huwa mnasherehekea mwaka mpya na Krismasi?
None of you, many of you inside, I know you always do. But you are saying lies. May I mention one?
Ni Sasa hivi mko kimya, lakini ukweli ni kwamba mnajijua kwamba huwa mnasherehekea na sasa mmekaa kimya.
May I mention one?
Nimtaje mmoja?
Mama Jacob. God is seeing you, better just say the truth. When you not say the truth, God is seeing you. Even he might come now, not all of us here we will go to God.
Inatupasa kusema, maana ni vizuri kusema kweli. Yamkini akarudi sasa hivi, lakini kwa kuwa hatujasema kweli hatutamuona Mungu.
So you mean that no one inside you always do ceremony?
Mnaweza kuona kwamba tunasema hamna anayefanya sherehe
No one who has stand, that means no one shall do ceremonies.
na hakuna aliyenyoosha mkono, inamaanisha kwamba hamna anayefanya sherehe.
Okay, that is our the second thing we got to talk about being sad. Also me, yes. Also me at our home, I always be sad.
Jambo la pili ni kuhuzunishwa. Mara nyingi hata mimi pia huwa nahuzunika nyumbani kwetu,
Because maybe me have given me work. Again, my sister, she has sitting inside the house. Again, me I'm doing work. I always feel sad.
na mara nyingine huwa napewa majukumu mengi na dada yangu amekaa ndani tu, hiyo inanifanya mimi kuwa na huzuni.
Okay. Inside all, like all of us, we always feel sad.
Hivyo hata sisi pia huwa tunajihisi huzuni. Wengi wetu hapa,
How many of you always feel sad?
ni wangapi wenu huwa wanahisi huzuni?
You always not feel sad.
Wewe huwa usikii huzuni?
Albinus.
Albinus.
Yes. Okay. Today was just learning few things
Leo tumejifunza machache
and I'm finished.
na sasa nime
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana mchangamki. Bwana Yesu asifiwe.
Why are you not happy? Praise the Lord.
Leo
Today,
tunaenda kuangalia katika kitabu cha Daniel,
we're going to look in the book of Daniel.
kwa sababu ukiangalia kitabu cha Daniel
Because when you read the book of Daniel,
utaona Mungu alivyowasaidia watu.
you see how God helped people.
Mfano,
Example,
Daniel
Daniel himself.
alipotupwa katika tundu la simba,
When he was thrown in the pit of lion,
Mungu alimtuma malaika wake
God sent his angel
akaja akawafunga wale simba, akaja akaingia kwenye tundu akawafunga wale simba midomo.
and come in that pit, and he didn't let the lion destroy them.
That's why
Here ndio maana
na sisi inabidi tufanye kama alivyofanya Daniel.
we have to do the same as how Daniel did.
Na katika Biblia
In the Bible,
kuna vitabu vingi sana,
there are so many books.
na ukiangalia katika kitabu cha Kutoka
And if you go through Exodus,
utaona Mungu alivyomsaidia Musa.
you see how God helped Moses.
Mungu alimsaidia Musa mpaka akawa mfalme, akawaongoza watu wa Misri.
He helped Moses to lead the Israelites out of Egypt.
Ndio maana na sisi
That's why, even us,
inabidi tumfanye kama alivyofanya Musa,
we have to do the same as Moses did.
kwa sababu ukienda kwa mganga
Because if you go to the witch doctor,
utapata masharti mengi sana.
you have a lot of rules to accomplish.
Mfano, utaambiwa upeleke jogoo mweupe.
Example, you will be told to take a white hand.
Kwa Mungu unatakiwa kupeleka jogoo mweupe.
Will you take it to God? No.
Lingine, unaambiwa usilale kitandani mwaka mmoja.
Another thing, don't sleep on bed for 1 year.
Je, kwa Mungu anakuambia hivyo?
Will it be the same to God? No.
Sasa na sisi inabidi tumfuate Mungu, tusiende kwa waganga,
So we have to follow God and not going to the witch doctors.
kwa sababu waganga utafilisika sana,
And if you're going to the witch doctor, you become bankrupt.
kwa sababu huyo kuku mweupe utamtoa wapi kama huna kuku?
Because where will you have a white hand if you don't have hands?
Na je, kama una vifaranga tu utatoa wapi jogoo?
And if you just have just the small chicks, where will you get that the hand? That's all.
Ndiyo maana na sisi inabidi tumwombe Mungu ili tusipate masharti mengi hivyo,
That's why us, you have to go to God if you don't want all of those rules.
kwa sababu
Because to God,
kwa Mungu ni sheria 10 tu,
we have just only 10 rules.
lakini kwa waganga
But to the witch doctors,
maelfu na maelfu.
1,000 and thousands.
Kwa hiyo na sisi inabidi
So even as we ought to go to God, as I've done,
tumwendee Mungu kama mimi, kwa sababu mimi nimepitia matatizo mengi sana, kwa sababu nimepita kila hospitali tukienda wanatuambia hatukuwezi,
because me, I've gone through a lot. Because to every hospital where we go, they don't see my case. They don't attend my case.
lakini Mungu alitusaidia.
But God helped us.
Tulienda katika hospitali Mwanza tukapata, ikasema mimi nilikuwa naumwa ugonjwa wa asthma.
And when we go to a certain hospital in Mwanza, they come to realize that I'm asthmatic.
Kwa hiyo na sisi inabidi tumwendee Mungu
Therefore, we have to go to God.
kama walivyofanya wale Meshach, Abednego na Shadrach walivyotupwa katika tundu la simba
As it was when they were thrown in a furnace.
kwenye tanuru.
Yeah, when they were thrown in a furnace of fire,
Mungu aliwasaidia.
God helped them.
That's why
Ndiyo maana
and us, we are supposed to follow God, not Satan.
hata sisi tunapaswa kumfuata Mungu, sio shetani.
That's therefore we should pray the Lord, not Satan.
Hivyo basi tumuombe Mungu na sio kumwelekea shetani.